Karibu katika Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantiki na huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi Penzi la Jini Bahari na Mvuvi. Na hapa ndipo ilipoishia. Mfalme alitabasamu kwa siri. Basi lazima uthibitishe uaminifu wako. Kuna mtihani utakaopitia kabla hatuja kukubali miongoni mwetu. Nuhu alihisi moyo wake ukidunda sana. Hatima yake ilikuwa imefungwa na bahari, lakini sasa alihitaji kuthibitisha kuwa alistahili kuwa sehemu ya dunia hii mpya. Baada ya tangazo la mfalme wa baharini, ukimya ulitawala ndani ya kasri. Nuhu alihisi shingo yake ikikauka, lakini alijipa moyo na ujasiri. Alijua kuwa safari yake haikuwa rahisi, na sasa ilimbidi kuthibitisha uaminifu wake. Mfalme aliinuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi na kuinua mkono wake. Maji yalizunguka kwa nguvu, na ghafla kiumbe wa ajabu aliyekuwa na mwili wa joka na uso wa binadamu alitokea kutoka ndani ya yale maji. Joka hili lilikuwa na macho mekundu yaliyojaa hasira. Hili ni jaribio lako la kwanza, mfalme alitangaza. Kiumbe huyu anaitwa ng'ombe wa bahari. Ili kupita mtihani huu, lazima usimame mbele yake bila kuonyesha hofu. Ikiwa utatetemeka, atakumeza. Nuhu alihisi jasho likimtoka, lakini alisimama imara. Ng'ombe wa bahari alimsogelea akipuliza pumzi nzito yenye mvuke wa bahari. Alifungua kinywa chake kilichokuwa kikubwa, lakini Nuhu hakusogeza hata hatua moja. Alijikaza kikakamavu, akamwangalia mnyama huyo machoni. Baada ya muda, ng'ombe wa bahari alitoa mgurumo mkali, kisha akazama tena ndani ya yale maji. Mfalme alitabasamu sana. Hakika umeonyesha ujasiri wa moyo, lakini bado una jaribio lingine, mfalme alizungumza. Basi mfalme aliinua mkono wake tena, na ghafla bahari alifungwa kwa minyororo ya lulu na dhahabu. Nuhu alishtuka na kusonga mbele, lakini mfalme alimwashiria asimame. Jaribio la pili ni kuthibitisha nguvu ya mapenzi yako. Ikiwa kweli unampenda Bahari, lazima uwe tayari kumkomboa kwa gharama yoyote ile. Lakini kuna masharti. Ikiwa utashindwa, hutawahi kumuona tena. Je, uko tayari? Bila kusita, Nuhu alisema, ndiyo, niko tayari. Mfalme alitabasamu sana na kusema, basi chagua moja kati ya hizi dawa tatu nilizokuwa nazo. Alinyanyua chupa tatu tofauti. Moja ilikuwa na maji meupe, nyingine yenye giza kama usiku, na ya tatu ilikuwa na mng'ao wa dhahabu. Moja ya hizi itamkomboa Bahari, nyingine itamfanya kusahau milele, na ya mwisho itakufanya mtumwa wa maji haya milele. Chagua kwa busara yako. Ndipo Nuhu alitazama chupa hizo kwa makini mkubwa. Alifunga macho yake na kusikiliza moyo wake. Alikumbuka ahadi ya bahari, upole wake na jinsi alivyomuita kwa sauti tamu kutoka ndani ya mawimbi. Akiwa na uhakika, alichukua chupa yenye mng'ao wa dhahabu na kumimina juu ya minyororo ya bahari. Mara moja minyororo iliyeyuka na bahari binti yule akaruka kumkumbatia Nuhu tena kwa furaha kubwa isi kifani.
Mfalme alicheka tena, tena kwa sauti kubwa. Umeonyesha kuwa mapenzi yako ni ya kweli. Basi sasa unastahili kuwa sehemu ya dunia yetu. Lakini safari yako bado haijaisha. Kuna safari na kuna siri kubwa zaidi inakusubiri. Nuhu alitazamana na bahari, moyo wake ukijaa matumaini. Hatima yao sasa ilikuwa imeungana. Lakini ni nini kingine kilichokuwa kimejificha katika ulimwengu huu wa ajabu? Baada ya kupita majaribio mawili magumu, Nuhu alihisi mabadiliko ndani yake. Hakukuwa tena mtu wa kawaida, bali alikuwa sehemu ya ulimwengu wa majini. Bahari alimtazama kwa macho yenye upendo mkubwa na fahari, akimshika mkono wake kwa upole. Mfalme wa bahari alisimama kutoka kwenye kiti chake cha enzi, akanyosha mikono yake juu, na ghafla maji yaliangaza mwanga wa ajabu. Nuhu, umeonyesha ujasiri, uaminifu na upendo wa kweli. Sasa unastahili baraka zangu, alisema kwa sauti nzito lakini yenye utulivu. Maji yaliyoongozana yalizunguka mwili wa Nuhu na kuingia ndani yake. Alihisi nguvu mpya zikimjaa, kana kwamba alikuwa sehemu ya bahari yenyewe. Bahari alitabasamu sana. Sasa una nguvu za majini, lakini bado una uchaguzi. Unaweza kubaki nasi au kurudi kwenye dunia ya wanadamu. Nuhu alimtazama bahari, moyo wake ukigubikwa na mchanganyiko wa furaha na mashaka. Alimpenda sana bahari tena kwa dhati, lakini pia aliwaza juu ya familia yake na kijiji chake. Je, alikuwa tayari kuachana na yote aliyoyajua kwa ajili ya mapenzi yake na bahati? Mfalme alimsogelea. Ikiwa utaamua kubaki, utakuwa mmoja wetu milele. Lakini ukirudi kwa wanadamu, hutaweza kurudi tena hapa. Fikiria kwa makini. Nuhu alifikiria kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti yenye uthabiti, siwezi kuacha upendo huu. Nitakaa hapa na bahari. Mara baada ya kutangaza uamuzi wake, mji mzima wa majini ulilipuka kwa shangwe kubwa. Wanafamilia wa kifalme na viumbe vya baharini walikusanyika kusherehekea. Sherehe kubwa ilifanyika chini ya maji, ambapo vyakula vya ajabu na muziki wa kipekee ulisikika kila kona. Bahari alimchukua Nuhu mkono kwa mkono, na kwa mara ya kwanza walipanda kwenye jukwaa la kifalme pamoja. Mfalme alitangaza, tena alitangaza rasmi kuwa Nuhu sasa alikuwa sehemu ya familia yao. Lakini nyuma ya furaha hii yote, kivuli cha hatari kilianza kutanda. Mwana wa pili wa mfalme, Jini Asidi, alikuwa akitazama kwa wivu mkubwa. Hakupendezwa na mgeni wa ardhi kuwa sehemu ya familia yao. Alijisemea kwa sauti ya chini, hili haliwezi kufanyika, nitawaonyesha Nuhu kuwa hajakaribishwa hapa. Usiku huo Nuhu alilala akiwa na furaha moyoni mwake bila kujua kwamba shari kubwa ilikuwa inakaribia. Usiku wa sherehe ulipita tena kwa furaha tele, lakini mbali na kelele za shangwe na vicheko, Jini Asidi alikuwa akipanga mpango wake wa siri. Macho yake yenye chuki yalimtazama Nuhu kwa wivu. Hakukubali mwanadamu awe sehemu ya familia ya majini. Akiwa kwenye pango lake lenye giza lililozungukwa na mawimbi yenye ukali wa hali ya juu, Jini Asidi aliwaita wafuasi wake waaminifu, yaani majini wachache waliokuwa wakimtii kwa kila hali. Hatupaswi kuruhusu hili litokee. Mwanadamu huyu anatishia heshima yetu, lazima tumwondoe kabla hajakaa kabisa hapa, alisema kwa sauti nzito iliyojaa hasira. Mmoja wa majini wake alisogea mbele, lakini baba mfalme ameshampa baraka zake. Tukimdhuru tunaweza kuchukuliwa kama wasaliti. Jini Asidi alitabasamu kwa ujanja. Hatutamzuru moja kwa moja, tutamfanya ahisi kuwa hana nafasi hapa mpaka ajiondoe mwenyewe. Lakini ikiwa atakataa, basi tutatumia mbinu kali zaidi. Baada ya sherehe, siku zilianza kupita. Kila mahali alipokwenda, Nuhu alihisi kuwa majini wengine walikuwa wakimwangalia kwa mashaka, ingawa Bahari alimhakikishia kuwa alikuwa salama. Nuhu alihisi kuwa kitu hakikuwa sawa. Siku moja alipokuwa akielekea sokoni mwa majini, alisikia minong'ono nyuma yake. Huyu si wa dunia yetu. Kwa nini mfalme aliamua kumkubali? Mmoja aliongea kwa sauti ya chini. Ataleta mikosi, wanadamu ni dhaifu, mwingine aliongeza. Nuhu alihisi maumivu moyoni mwake, lakini alijikaza kutabasamu. Alijua kuwa alimpenda Bahari tena kwa dhati, na aliamini kuwa upendo wao ungeweza kushinda kila changamoto. Usiku mmoja, Jini Asidi alimtegea Nuhu jaribio la kwanza. Alipeleka wafuasi wake kumvuta Nuhu kwenye eneo lililojulikana kama Shimo la Majonzi, mahali ambapo hata majini wenye nguvu waliohofia kwenda. Wakati Nuhu alipopita kwenye njia ya baharini, alihisi nguvu fulani zikimvuta kwa ghafla. Kabla hajajua kilichotokea, alikuwa amezama ndani ya giza nene. Alijitahidi kutoka sana, lakini kila alivyopambana, nguvu hiyo ilizidi kumvuta ndani zaidi. Bahari, binti yule ambaye alikuwa ni mke wake, alihisi kitu si cha kawaida. Aliwahi kufika eneo hilo haraka, akatumia nguvu zake kumwokoa Nuhu kutoka kwenye kiza hicho. Alipojitokeza kutoka kwenye giza hilo, Nuhu alikuwa amechoka sana, lakini mwenye shukrani. Nani angeweza kunifanyia hivi? Aliuliza kwa mshangao. Bahari alitazama pande zote, macho yake yakiangaza kwa wasiwasi. Kuna mtu hapendi uwepo wako hapa, lakini sitaruhusu uondoke. Nitakulinda kwa nguvu zangu zote, alisema binti Bahari. Mfalme wa baharini alipata habari kuhusu tukio hilo. Alikusanya baraza lake na kuuliza, ni nani aliyethubutu kumhujumu Nuhu? Ikiwa kuna yeyote anayepinga uwepo wake, aongee sasa au anyamaze milele. Jini Asidi alijifanya kushangaa, labda si sisi, bali ni roho wabaya wa bahari waliohisi kuwa mgeni kati yetu ni tishio. Labda ni wanadamu wenyewe wakijaribu kumrudisha kwao. Mfalme alitazama kila mtu tena kwa macho makali na atahadharisha, yeyote atakayesubutu kudhuru mgeni huyu atakumbana na adhabu yangu, tena adhabu kali itakayomfanya ajutie maisha yake yote. Lakini je, onyo hilo litatosha kumzuia Jini Asidi kuendelea na njama zake? Mipango yake Haikuwa imefikia mwisho. Alikuwa na ila nyingi, tena nyingi zaidi, na nyingine mbaya akilini mwake. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri iliyojaa visa na mikasa anuwai, simulizi la Penzi la Jini wa Bahari na Mvuvi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi na simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwaheri.